Continues to be faithful.
Mungu anaendelea kuwa mwaminifu.
God continues to be good.
Mungu anaendelea kuwa mwema.
The Bible says truly God is good to Israel,
Biblia inasema ukweli Mungu ni mwema kwa Israeli,
also to them who have a clean heart,
na pia kwa wale ambao wako na moyo safi.
those who have a pure heart.
Wale ambao wako na moyo safi.
Purify yourself.
Safisha moyo wako.
And how to purify yourself is written in the Word.
Na jinsi ya kujisafisha imeandikwa katika neno.
Don't defile yourself, but cleanse yourself.
Usijichafue mbali ukajitakase.
Purify yourself in the Word of God.
Jitakase kwa neno la Mungu.
It is the word of truth.
Ndilo neno la ukweli.
Hallelujah.
Haleluya.
Today I want us to talk about prayer.
Siku ya leo nataka tuzungumzie maombi.
The effective prayer.
Maombi ambayo inafanya kazi.
If there is something that we cannot stop doing, is praying.
Kama kuna kitu ambacho hatuwezi acha kufanya ni kuomba.
Tell your neighbor, if you are tired of praying,
Ambia jirani yako kama umechoshwa na kuomba, anza kuomba.
start praying. If you have just prayed,
Kama tu umeomba, omba tena.
pray again. Again and again and again.
Omba tena na tena na tena.
Pray continuously.
Omba kwa mfululizo.
Pray without getting tired.
Omba bila kuchoka.
Pray without getting discouraged.
Omba bila kuvunjika moyo.
Let nothing discourage you from prayer.
Usiwe na chochote kinachokuvunja moyo kwa maombi.
I tell you, let nothing discourage you from praying.
Nakwambia wacha kusiwe na chochote kinachokupinga kuomba.
Let nothing stop you from praying.
Usikuwe na chochote kinachokuachisha kuomba.
Luke chapter number 11.
Luka 11.
And the Bible says it came to pass that as he was praying in a certain place, Jesus was praying in a certain place.
Yesu alikuwa anaomba pahali.
Jesus' ministry succeeded because of prayer.
Huduma ya Yesu ilifaulu sababu ya maombi.
He overcame his tempters through prayer.
Aliwashinda waliokuwa wanamjaribu sababu ya maombi.
The Bible says it came to pass, and as he was praying in a certain place, which he ceased, when he ceased, one of his disciples said unto him, Lord, teach us to pray, as John also taught his disciples.
Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha,
One of the characteristics of prayer
moja katika jambo la maombi,
is praying loudly.
kuomba kwa sauti.
How did they know that Jesus was praying?
Walijua aje Yesu alikuwa anaomba?
He was praying loudly.
Alikuwa anaomba kwa sauti.
Don't be lied to that the church is in the heart, so you pray silently.
Usidanganywe, kanisa liko moyoni mwako ili uombe polepole.
You must pray loudly.
Lazima uombe kwa sauti.
Tell your neighbor you must pray loudly.
Ambia jirani yako lazima uombe kwa sauti.
You are praying to your Father.
Unamuomba baba yako.
Don't mind whoever listens to you.
Usijali ni nani ambaye anakusikiliza.
You are talking to your Father.
Unanena na baba yako.
Let me ask you, church, whose child comes to ask something from them silently?
Nikuulize kanisa, ni nani huwa anaenda kuomba baba yake kitu kwa sauti ndio kwa kunyamaza?
Baba Emmanuel, if he comes to you and keeps quiet, will you give him anything?
Akikuja kwako na anyamaze, Baba Emmanuel, utampa kitu?
No, because he hasn't asked anything.
Kwa sababu hajauliza chochote.
Unless you had something and feel like giving him, he will come and you will stay there together with his prayers.
Labda tu ulikuwa na kitu na umpatie tu, atakuja na akae.
Learn to pray loudly.
Jifunze kuomba kwa sauti.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
Because when you pray, you are talking to your Father.
Kwa sababu unapoomba unazungumza na baba yako.
You are not talking to anyone else.
Hauzungumzi tu na mtu yeyote.
The rest who are hearing your prayer are just passers by.
Wale wengine wanaosikia maombi yako tu ni wapita njia.
But when you pray,
Lakini unapoomba
you talk to your Father.
unaongea na baba yako.
So do you want to limit the times when you talk to your Father?
Unataka kujipimia wakati ambapo unazungumza na baba yako.
The times you go to your Father must be numberless,
Zile masaa ambazo unaenda kwa baba yako hazipaswi kuwa zimehesabiwa.
because every time is time of prayer.
Kwa hiyo sababu kila wakati ni wakati wa maombi.
So the Bible says when he ceased praying, one of his disciples came unto him and said to him, Lord, can you teach us to pray just as John the Baptist has taught his disciples to pray?
Alipokwisha kuomba, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyofundishwa wanafunzi.
Do we have anyone here who doesn't know how to pray? We teach them how to pray.
Kuna mmoja ambaye hajui kuomba afundishwe kuomba.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
Do we have anyone who doesn't know how to pray?
Kuna mmoja ambaye hajui kuomba.
Even my little Abigail knows how to pray for food at least.
Hata Kaabia anajua kuombea chakula.
And she makes declarations of faith.
Na anatangaza matangazo ya imani.
Hallelujah.
Hallelujah.
By the way, today they didn't come because of some unavoidable circumstances.
Hawajakuja kwa sababu ambazo hazingeepukika.
But they will be here with us on Sunday.
Lakini watakuwa nasi Jumapili ijayo.
She is doing pretty well and we thank God.
Anaendelea vizuri na tunamshukuru Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
We continue to see the goodness of the Lord every passing day.
Tunaendelea kuona wema wa Mungu kila siku tu.
And we are praying that God will completely be revealed in her.
Na tunaomba kabisa Mungu ajionyeshe kwake.
So far, so good. We thank God more than we can.
Kwa umbali huu tunamshukuru Mungu zaidi.
And even thanking God is through prayer sometimes.
Na kumshukuru Mungu wakati mwingine inakuwa kupitia kwa maombi.
So when you pray, don't pray with fear.
Kwa hivyo wakati unapoomba usiombe kwa kuogopa.
When a child goes to their father, that is the most place they are confident of.
Wakati watoto wanapoenda kwa baba yao, hapo ndipo mahali wanaenda kwa ujasiri.
Because they know in the presence of their father, there is maximum protection.
Kwa sababu wanajua wakiwa karibu na baba yao kuna ulinzi.
They know there is maximum provision.
Wanajua watapata wanachokiitisha.
You know, we learn a lot through our children.
Unajua tunajifunza mengi kupitia kwa watoto wetu.
You buy them something, they will ask for another.
Unamnunulia kitu, wanauliza tu kingine.
They don't care whether you have money or you don't have money.
Hataki kujua wewe uko na pesa ama hauna.
They know you are a rich father.
Wanajua wewe ni baba tajiri.
No father is poor in the eyes of their children, let me tell you.
Hakuna baba ambaye ni maskini mbele ya mtoto wake.
Hallelujah.
Hallelujah.
Why I say so? Because they will always ask.
Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu watauliza tu.
And there is one mistake they will never make.
Na kuna kosa moja ambalo hawawezi fanya.
At coming to ask you, Dad, do you have money so that I can ask?
Kuja kukuuliza, baba wewe uko na pesa ndio nikuombe kitu.
They will ask for whatever they want.
Wataitisha kile ambacho wanataka.
No matter how many times you buy them stuff.
Haijalishi ni mara ngapi utawanunulia.
That is the nature of children.
Hiyo tu ndio hali ya watoto.
And the kingdom of heaven is likened unto the little children.
Na ufalme wa Mungu umefananishwa na watoto wadogo.
So, in the presence of God, we are supposed to literally act the same way our children act in our presence.
Kwa hivyo katika uwepo wa Mungu tunapaswa tu kuwa na tabia zile ambazo watoto wetu wako kwa baba yetu.
There is no grown-up believer before God.
Hakuna muumini ambaye amekomaa mbele ya Mungu.
We are all children.
Sisi wote ni watoto.
Ati you don't cry because you are a grown-up. It is okay. Continue being grown-up.
Ati haulii sababu wewe ni mkubwa.
We cry.
Tunalia.
I cry in the presence of God.
Huwa analia mbele za uwepo wa Mungu.
When I need something and it is not happening, I cry.
Wakati anahitaji kitu na hakitendeki analia.
Because he is my Father.
Sababu yeye ni baba yake.
I don't know about you,
Sijui kukuhusu.
but I want to tell you, I mean, there is no other place you can go crying the much you want.
than in the presence of God.
Nataka nikwambie hakuna pahali unapoweza enda ukilia jinsi unavyotaka kuliko katika uwepo wa Mungu.
So Jesus was praying,
Yesu alikuwa anaomba
and one of his disciples heard him pray.
na mitume wake mmoja akamsikia akiomba.
They didn't know how to pray.
Hawakujua jinsi ya kuomba.
So he told him, Lord, can you teach us to pray just as John the Baptist has taught his disciples to?
Na akamwambia, Bwana, tufundishe kuomba kama vile Yohana Mbatizaji amefunza mitume wake.
And because Jesus was a good teacher,
Na kwa sababu Yesu alikuwa mwalimu mwema,
he said unto them, when you pray, say this:
akawaambia, msalipo semeni hivi:
Our Father which is in heaven,
Baba yetu uliye mbinguni,
hallowed be thy name.
jina lako litakaswe,
Thy kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven.
ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Give us today our daily bread,
Utupe siku riziki yetu,
and forgive us our sins
utusamehe dhambi zetu,
as we forgive those who sin against us.
kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila,
Lead us not into temptation, but deliver us from evil.
na usitutie majaribuni, lakini utuokoe kwa yale maovu.
For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Short, simple, powerful prayer.
Maombi mafupi yenye nguvu.
Hallelujah.
Haleluya.
I said short, powerful, simple prayer.
Maombi mafupi na rahisi.
Beginning by recognizing the Father.
Kuanza na kumtambua Baba.
When you pray, you must recognize the God as the Father.
Wakati unapoomba lazima umtambue Mungu kama Baba.
Our Father.
Baba yetu.
And what does that signify?
Na hiyo inadhihirisha nini?
It signifies that you are a son.
Inadhihirisha kwamba wewe ni mtoto.
And when a son goes to his father,
Na wakati mtoto anapoenda kwa baba yake, hawaogopi,
they don't fear. They are not limited. You know, we ask God things as if he is poor.
hawajapimiwa. Tunauliza Mungu vitu ni kama yeye ni maskini.
I taught you another time, when you pray, don't ask for simple things.
Nilikwambia wakati mwingine unapoomba usiulize vitu rahisi.
Don't pray cheap things.
Usiombe tu vitu rahisi.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't pray small things.
Usiombe vitu vidogo.
Our God is not small.
Mungu wetu sio mdogo.
Our God is not poor.
Mungu wetu sio maskini.
Our God is rich.
Mungu wetu ni tajiri.
Hallelujah.
Haleluya.
Apostle Paul knew how rich God is.
Mtume Paulo alijua ni aje Mungu ni tajiri.
That is the God of Paul.
Huyo ndiye Mungu wa Paulo.
I don't know about your God.
Sijui kuhusu Mungu wako.
He prayed for the Philippians
Aliwaombea Wafilipi
because they were generous towards him,
kwa sababu walikuwa wakarimu kwake,
because they helped him do his ministry.
kwa sababu walimsaidia kufanya huduma yake.
Then one day he prayed and said, and my God will supply all your needs according to his riches in glory in Christ Jesus.
Na siku moja akaomba na akasema, Mungu wangu atawapatia mahitaji yenu kulingana na utajiri wake kwa utukufu, utukufu wa Mungu.
Our Father is a rich Father.
Baba yetu ni baba tajiri.
So we are rich kids.
Kwa hivyo sisi ni watoto tajiri.
Stop acting like a poor kid.
Acha kuwa na tabia za mtoto maskini.
Stop acting like a poor grown-up.
Acha kukuwa na tabia za mtu ambaye ni maskini.
You are a child of God.
Wewe ni mtoto wa Mungu.
When you go to pray, you are talking to your Father, who is your provider.
Wakati unapoenda kuomba, unanena na Mungu wako ambaye ndiye anayekupatia.
Recognize him as a father.
Mtambue kama baba.
I like the way my children call me Dad, Daddy, because they believe I can provide.
Anapenda vile watoto wake wanamuita daddy, kwa sababu wanaamini anaweza akawatimizia.
Sometimes when I see them misbehave, I rebuke them and tell them, I wish you lived in our time.
Wakati mwingine anapoona wamekuwa na tabia mbaya, anawakemea na anawaambia, Anajuta mngeishi wakati wao.
But because it is not possible, it is okay.
Na kwa sababu haiwezekani ni sawa tu.
You cannot pray that your children lived the same way you lived when you were young.
Unajua huwezi ombea watoto wako waishi yale maisha uliishi wakati ulikuwa mchanga.
When we were young, we were fighting to cook
Wakati tulipokuwa wadogo, tulikuwa tunapigania ni nani atapika,
because food has been found.
kwa sababu chakula ndio kimepatikana.
Today they fight who will not cook,
Siku hizi wanapigania ni nani ambaye hatapika,
because to them availability of food is not a big deal.
kwa sababu kupatikana kwa chakula sio kitu kigumu.
During my time, food was a big deal.
Wakati wake chakula kilikuwa hakipatikani.
I remember when I was sitting for my KCPE.
Anakumbuka wakati alikuwa anakalia jaribio lake la mtihani wa KCPE.
That is the time when you need peace of mind.
Ndio wakati unapotaka tu amani.
Other children were provided with money.
Watoto wengine walikuwa na pesa,
But this child used to run home knowing that there is nothing to eat.
lakini huyu mtoto alikuwa anakimbia nyumbani akijua tu hakuna kitu cha kukula,
Then he runs back to the school empty stomach.
na anarudi tu shule tumbo ikiwa haijapata kitu.
So if I got an opportunity to cook, I would cook very passionately.
Kwa hivyo kama angepata nafasi ya kupika basi angeipika tu vizuri,
Because having food was a big privilege.
kwa sababu kupata chakula ilikuwa tu ni kitu kizuri.
I want to challenge the children of these days.
Nataka kupea changamoto watoto wa siku hizi.
You should fight who will cook first.
Mnapaswa kupigana ni nani atapika.
You will find them saying, oh, I will not cook, I am tired. Another one will say, I am okay because I don't want to cook.
Utapata wanapigana, wanasema mimi sipiki, nimechoka, na mwingine anasema niko sawa.
Such what a difference.
Hiyo ni tofauti gani?
Hallelujah.
Haleluya.
May God help children of these days.
Bwana asaidie watoto wa siku hizi.
Glory be to God.
Utukufu kwa Mungu.
So God, Apostle Paul recognized God as his God.
Mtume Paulo alimtambua Mungu kama Mungu wake.
That is going a notch higher.
Hiyo ni kuenda tu hatua juu.
Our Father,
Baba yetu,
hallowed be thy name. Honor God in your prayer.
heshimu Mungu katika maombi yako.
If you want your prayer to be effective, honor God in your prayer.
Kama unataka maombi yako yafanye kazi, basi mheshimu katika maombi yako.
Praise God in your prayer.
Msifu katika maombi yako.
Don't be that mannerless child
Usikuwe tu yule mtoto ambaye hana adabu,
who just goes praying without even thanking.
yule anaenda tu kuomba bila kushukuru.
Teach your children also how to say thank you.
Funza watoto wako hata kushukuru.
Teach them to say thank you even when you give them a piece of sweets.
Wafunze kushukuru hata ukimpatia tu kitu kadogo.
Teach them to thank you for the little things.
Wafunze kushukuru kwa kitu kadogo.
And teach them to thank God because He is the provider.
Na wafunze kushukuru Mungu kwa maana yeye ndiye anayepeana.
We pray to God because He is our provider.
Tunamuomba Mungu kwa sababu yeye ndiye anayepeana.
And He provides sufficient to us.
Na huwa anapeana ya kutosha kwetu.
So if you lack something, pray to God.
Kwa hivyo kama unakosa kitu, omba Mungu, muulize akupatie.
Ask Him to give it to you. Have faith.
Kuwa na imani.
After allowing Him to control or to be the controller of outcomes,
Ukimruhusu hili akaongoze matukio yako,
tell Him the things that you need.
mwambie yale mambo ambayo unahitaji.
Let Him know your requests.
Wacha akajue ombi lako
Even before He answers you, the Bible says that you will have peace.
hata kabla ya kujibu. Utakuwa na amani.
You will have peace because you know that your requests have reached home.
Utakuwa na amani sababu utakuwa unajua hitaji lako limefika nyumbani.
When our children ask us something, then we tell them, yes, I hear you. Tomorrow I will sort you.
Wakati watoto wetu wanapoitisha kitu na unawaambia nimesikia, kesho nitakupatia, hawananga shaka.
They don't doubt. They go confident, knowing that tomorrow they will have it.
Wanaenda kwa ujasiri wakijua kesho nitakuwa nayo.
That is faith.
Hiyo ni imani.
So when you pray, have faith that He will give you.
Wakati unapoomba kuwa na imani utakuwa nayo.
Hallowed be thy name. Thy kingdom come.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje.
Thy will be done on earth as it is in heaven.
Mapenzi yako yatimiwe duniani kama ilivyo mbinguni.
Let me tell you, in our lives, there is a will of God.
Wacha nikwambie, kwa maisha yetu kuna mapenzi ya Mungu.
And the will of God is superior.
Na mapenzi ya Mungu ni yenye nguvu.
The will of God is above the will of man.
Mapenzi ya Mungu yako juu ya mapenzi ya wanadamu.
Jesus knew that pretty well when he was about to be captured
Yesu alijua hivyo vizuri. Wakati alipokuwa karibu kukamatwa na kuteswa na asulubishwe,
and to be tortured and to be crucified. He went to pray in the Garden of Gethsemane.
alienda kuomba huko kwa shamba la Gethsemane, na akaomba tu maombi kidogo, wacha hiki kikombe,
And he prayed a simple prayer that let this cup bypass me, but not according to my will,
lakini sio kulingana na mapenzi yangu,
but according to your own will, Father.
bali ni kulingana na mapenzi yako.
When you pray, you must have space and place for the will of God to be done.
Wakati unapoomba lazima ukawe na nafasi ya mapenzi ya Mungu kutendeka.
Sometimes we pray for little things
Wakati mwingine tunaomba vitu vidogo,
when the will of God has provided a bigger space.
wakati mapenzi ya Mungu yamepeana nafasi kubwa.
So we must allow the will of God to play in our lives
Kwa hivyo tunapaswa turuhusu mapenzi ya Mungu yakawe na nafasi kwa maisha yetu,
for an effective prayer to take place.
ndio maombi yakatende kazi.
We must allow the will of God to have place in the same prayer.
Tunapaswa tukaruhusu mapenzi ya Mungu yakawe na nafasi,
May the will of God have place in our prayer life.
na mapenzi ya Mungu yakawe na nafasi katika maisha yetu ya maombi.
Because besides the things that we pray,
Sababu kando na zile vitu tunazoomba,
there is what God has promised.
kuna kile Mungu ambacho ameahidi.
Yeah, like today, you don't say, oh God, give me many years. No.
Kama siku ya leo uombi, unamwambia Mungu nipatie miaka mingi.
You tell him to promise, to fulfill that promise which he has promised to satisfy you with long life.
Unamwambia atimize ile ahadi ambayo amekuahidi kukupatia maisha marefu.
And that is praying according to the will of God as well.
Na hiyo ni kuomba kulingana na mapenzi ya Mungu.
It is the will of God that we live a long life.
Ni mapenzi ya Mungu tukaishi maisha marefu.
And that is why he has given us the promise of granting us with long life, or granting us a long life.
Ndio maana ametupatia ahadi ya kutupa maisha marefu.
You don't need to tell him how long you want to live.
Upaswi kumwambia unataka kuishi miaka mingapi.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
The only thing you can do is to ask him to add more years to the life that he has given you.
Kile unachopaswa kumwambia ni aongezee maisha zaidi ya yale amekupatia.
Like we saw King Hezekiah prayed
Kama tulivyoona Mfalme Ezekieli akiomba na akimwambia Mungu, mimi siwezi kufa sasa, siwezi kufa.
and told God, I cannot die now. I cannot die now. Hallelujah.
Haleluya.
You won't die now.
Hautakufa sasa.
Mama James, you won't die now.
Mama Jemo, hautakufa.
Even if your time has come, you won't die now.
Hata kama wakati wako umefika, hautakufa.
Because of the work that you do for God, you must live long in Jesus' name.
Kwa sababu ya ile kazi unafanyia Mungu, lazima uishi maisha marefu.
Nobody is going to die young in this church.
Hakuna atakaye kufa akiwa mchanga kwa hili kanisa.
Nobody is going to die before their time in this church.
Hakuna atakaye kufa kabla ya wakati wake kwa hili kanisa.
No one in Jesus' name.
Hakuna mmoja kwa jina la Yesu.
No matter how close you be to the grave,
Haijalishi uko karibu haja na kaburi.
no matter how close you get to death,
Haijalishi unakaribia kifo haje, hautakufa.
you won't die. You won't die.
Hautakufa.
Somebody say, I won't die.
Mtu aseme sitakufa.
My children won't die.
Watoto wangu hawatakufa.
My dreams will not die.
Ndoto zangu hazitakufa.
My ministry will not die.
Huduma yangu haitakufa.
My church will not die.
Kanisa langu halitakufa.
Hallelujah.
Haleluya.
When I flash back where our daughter came from,
Wakati anapokumbuka mahali msichana ametoka,
I know more that she can't die.
anajua kabisa haezi kufa.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
The other day we went back to the hospital and I told her, let's go and greet the doctors who were with you. Then when they saw her, they shouted. They said, is this Abigail? I said, yes, she's the one. Then while they were still perplexed, she ran away.
Wakati tu walipokuwa wakizungumza kakatoroka.
She ran away very fast.
Akakimbia mbio sana na hakurudi.
And she never returned. We went home. Praise God.
Haleluya.
One who was being hated to walk.
Yule mmoja alikuwa anasaidiwa kutembea,
One who was being aided to stand.
yule ambaye alikuwa anasaidiwa akasimame,
She came running and went away running.
alikuja mbio na akatoka mbio.
Until now they are waiting for her.
Mpaka leo wanamsubiri.
They wanted to take a selfie,
Walitaka kuchukua ka selfie, lakini Abi akatoroka.
but Abigail ran away. Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
That is the Abigail who was almost dying.
Huyo tu ndiye aliyekuwa karibu na kifo.
That is why I'm telling you that you cannot die.
Ndio maana ninakwambia hauwezi ukafa.
Hallelujah.
Haleluya.
No matter how close you become to death,
Haijalishi unakaribia kifo aje, hautakufa.
you will not die. And if you die before your time, you will raise again from the dead.
Na ukifa kabla ya wakati wako, utafufuka tena kutoka kwa wafu.
I dare say anyone who dies before their time, I pray that they raise up again from that death.
Naombea wale ambao wanakufa kabla ya wakati wako wafufuke wakati wao.
Sickness tried to snatch Lazarus his life.
Kifo kilijaribu, ugonjwa ulijaribu kuchukua uhai wa Lazaro.
And Jesus was taught about it.
Na Yesu aliambiwa kuhusu.
He came and called Lazarus back to life.
Na akaja na akamuita Lazaro akarudi hai tena.
How ashamed do you think death was?
Ni haja kifo kiliaibika.
How ashamed was that sickness when you look at it?
Ni haja kifo kiliaibika ukitizama.
The Martha and Mary prayed.
Martha na Mary waliomba.
They prayed Jesus to come.
Walimwombea Yesu akaje.
And Jesus came.
Na Yesu akaja.
When you pray Jesus in your life,
Wakati unapoomba Yesu kwa maisha yako, atakuja.
he will come. When you pray Jesus into your situation, he will come and change the situation.
Wakati unapomuomba Yesu katika hali yako, atakuja na amalize hiyo hali.
Whatever you are going through is a prayer away.
Kile ambacho unachopitia ni maombi tu iko kando.
Whatever you don't have today, it is a prayer away.
Kile ambacho hauna ni maombi tu.
No matter how far it is, whatever you need now may be in another country.
Haijalishi kiko mbali aje. Kile ambacho unachohitaji kinaweza kuwa katika nchi nyingine.
But let me tell you, the distance between you and where it is, is just a prayer away.
Wacha nikwambie, au umbali ambao uko nao katikati yako na hicho kitu ni maombi tu.
What do you desire in life?
Nini unachotamani kwa maisha yako?
It is a prayer away.
Ni maombi tu.
What do you need in your life?
Nini unahitaji?
It is a prayer away.
Ni maombi tu.
So don't stop praying.
Kwa hivyo usiache kuomba.
Stop, and when you stop, pray again. We need to live a prayer life.
Tunapaswa kuishi maisha ya maombi.
We need to live a life of prayer.
Tunapaswa kuishi maisha ya maombi.
Hallelujah.
Haleluya.
Put your priorities properly in your prayer.
Eka vitu vyako unavyovipenda kwa maombi.
Glory be to Jesus.
Tukufu kwa Mungu.
Another key thing in prayer.
Kipengele kingine cha maombi.
When you pray, make sure you repent.
Ukiomba hakikisha umetubu.
No one is too perfect to repent.
Hakuna mmoja ambaye ni mkamilifu tu asitubu.
No one is too righteous not to repent.
Hakuna mmoja ambaye ni mtakatifu asitubu.
Ask for forgiveness.
Omba tu msamaha.
Make sure you forgive those who sin against you.
Hakikisha umesamehea wale ambao wanakukosea.
Make sure you forgive those who offend you.
Hakikisha umesamehea wale ambao wanakukosea.
Don't go before God asking for prayer, but umejaza roho yako na record za watu.
Usiende kwa Mungu ukiomba na kwa moyo wako umejaza tu mambo maovu.
Today I want you to erase all the offenses that people ever offended you with.
Siku ya leo nataka ukaachilie vitu vyote ambavyo watu walikukosea.
If you desire forgiveness, if you want to ask for forgiveness,
Kama nawe unataka kusamehewa, kama unataka kuomba msamaha,
because my Bible says, if we do not forgive one another,
Biblia yake inasema ya kwamba kama hautasamehea mwenzako,
our heavenly Father shall never forgive you.
Baba yetu wa mbinguni naye hatatusamehea.
He will not forgive you.
Hatatusamehea.
I know maybe here somebody has a record of names
Ninajua hapa labda mtu ameweka rekodi ya majina
and things against them
na vitu ambavyo viko kinyume zao
of how people offended you.
ya vile watu Wamekukosea,
Today I want you to forgive them.
siku ya leo nataka ukawasamehe.
Today God wants you to forgive them.
Siku ya leo Mungu anataka uwasamehe.
If somebody, you lended them something and they haven't paid you back for so long,
Kama ulikopesha mtu kitu na hajarudisha kwa muda mrefu, wasamehe na usahau.
forgive them and forget. No matter how valuable that thing was.
Haijalishi hicho kitu kilikuwa na umuhimu gani, cha dhamana gani.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Those who forgive more are forgiven more.
Wale ambao wanasamehea zaidi basi wanasamehewa zaidi.
Decide this year is the year of Jubilee.
Huu ndio mwaka wa Jubilee.
The year of Jubilee was the year of redemption.
Mwaka wa Jubilee ni mwaka wa ukombozi,
It was the year of releasing debts.
mwaka wa kuachilia madeni.
If somebody was indebted to another, you release the debts.
Kama mtu yuko na deni yake unaachilia tu, usiulize tena.
Never to ask again. Today, if you have a long-running debt with somebody,
Kama umekuwa tu na deni ya muda mrefu,
forgive them all, and your Father in heaven will forgive you.
wasamehe, na Baba wetu wa mbinguni atakusamehea,
He will bless you with many more.
atakubariki na nyingi zaidi.
Hallelujah.
Haleluya.
When you leave this service today, make sure you don't go home with any grudge.
Ukitoka kwa ibada ya siku ya leo, hakikisha hujaenda ukiwa na shida na mtu.
Forgive everyone you had never forgiven.
Samehea kila mmoja ambaye hujawahi msamehea,
And I tell you, you will be releasing yourself.
na ninakwambia utakuwa unajikomboa.
Living without forgiving others is living in bondage.
Kuishi bila kusamehea ni kuishi kwa kifungo.
I pray that bondage breaks today.
Naomba hicho kifungo kikavunjika siku ya leo.
If there is anyone under the anointing of my voice
Kama kuna mmoja chini ya upako wa mtumishi
who has been struggling to forgive, may that yoke of unforgiveness break now.
ambaye amekuwa aking'ang'ana kusamehea, na hiyo nira ya kutosamehea ikavunjike, ikavunjike kwa jina la Yesu.
May it break in the name of Jesus. Because as much as you don't forgive them,
Kwa sababu tu vile hauwasamehei,
you are bound together with them.
umefungwa pamoja na wao.
You are a slave together with them.
Wewe ni mtumwa pamoja na wao.
Break that tie in Jesus' name.
Vunja hiyo nira.
Forgive us our sins as we forgive those who sin against us.
Tusamehee dhambi zetu kama tunavyowasamea wale ambao wanatukosea.
Give us our daily bread.
Tupatie mkate wetu wa kila siku.
Before you ask for your needs to be satisfied, make sure you have asked for forgiveness.
Kabla hujauliza mahitaji yako yatimizwe, hakikisha umeuliza ukasamehewe.
Make sure you have forgiven those who offend you.
Hakikisha umewasamehea wale ambao wanakukosea.
There is a possibility today
Kuna uwezekano siku ya leo ulikuja kanisani
you came to church, yet you have declared not to forgive so and so.
na umeshatangaza ya kwamba huyo sitawahi msamehea.
I want to correct you.
Nataka
You are a slave of that person.
wewe ni mtumwa wa huyo mtu.
You are a slave of the devil.
Wewe ni mtumwa wa shetani.
Drop that thing.
Achilia hiyo kitu.
Forgive them and forget.
Wasamehe na ukasahau.
Set yourself free because you are binding yourself.
Jiweke huru, kwa sababu unajifunga.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Mungu.
When you ask God to supply your needs,
Wakati unapomuuliza Mungu atimize mahitaji yako, atatimiza.
He will supply them. An effective prayer must have forgiveness, must have a prayer for satisfaction.
Maombi ambayo yanafanya kazi lazima yakawe na msamaha, lazima yakawe na maombi ya kutimizwa.
Lead us not into temptation.
Usitutie katika majaribu.
When you pray, make sure God gives you guidance.
Wakati unapoomba, hakikisha Mungu anakupatia mwelekeo.
Include prayer for guidance.
Ongezea maombi ya mwongozo.
Include prayer for guidance.
Ongeza maombi ya mwongozo.
Guidance not into temptation.
Akuongoze usiingie majaribuni.
Hallelujah.
Haleluya.
But into good things.
Lakini kuna vitu vizuri kwa jina la Yesu.
In the name of the Lord Jesus. Verse number 5, he said, and he said unto them, which of you shall have a friend, and shall go unto him at midnight, and say unto him, friend, lend me 3 loaves, for a friend of mine in his journey is come to me, and have nothing to set before him. Number 7, the Bible says, and he from within shall answer and say, trouble me not. The door is now shut, and my children are with me in bed.
I cannot rise and give you. I mean give to you. Verse number 8, I say unto you, though he will not rise and give him because he is his friend, yet because of his importunity, because of his consistency, because of his persistence, he will rise and give him as many as he needs. Don't read. Hallelujah. When you pray, you must be persistent.
Wakati unapoomba unapaswa kuwa na mfululizo.
Pray without ceasing.
Omba bila kukoma.
Pray until something happens.
Omba hadi kitu kifanyike.
Tell your neighbor, don't stop praying until it happens.
Ambia jirani yako usiache kuomba hadi itendeke.
Yeah, don't stop praying until it happens.
Usiache kuomba hadi itendeke.
The Bible teaches us of a friend to a friend.
Biblia inatufundisha kuhusu rafiki wa rafiki mwingine.
We are talking about three friends here.
Tunazungumzia marafiki watatu.
A friend who went to a friend because his friend came to him.
Rafiki aliyeenda kwa rafiki yake kwa sababu rafiki yake alikuwa amemtembelea na ilikuwa ni usiku
And it was at night. And he didn't have anything to set before him.
na hakuwa na kitu cha kumpatia.
So he went to another of his friends
Kwa hivyo akaenda kwa rafiki yake mwingine
and knocked at night and told him, give me something to set before my friend who is on a journey.
na akabisha usiku akamwambia, nipatie kitu nikampe rafiki yangu aliye safarini.
The Bible says, even though he will not give him because he is a friend,
Biblia inasema ingawa hatampatia kwa sababu ni rafiki,
but because of his importunity, because of his persistence, he will rise up, not because he is a friend to him, but because he has persisted.
lakini kwa sababu kwa kuomba kwa atainuka, sio kwa sababu yeye ni rafiki, lakini ni kwa sababu ameomba kwa
Jesus is our friend, and we are his friends.
Yesu ni rafiki yetu na sisi ni rafiki yake.
At one point he said, I no longer call you friends.
Kwa wakati mwingine alisema, sitakuita rafiki tena,
I mean, I no longer call you servants,
sitakuita tena mtumwa, bali rafiki,
but friends. Because a friend knows more things than a servant does.
kwa sababu rafiki anajua vitu vingi kuliko vile mfanyikazi anajua.
So Jesus has made us friends of God.
Kwa hivyo Yesu ametufanya marafiki wa Mungu.
So when we go to pray,
Kwa hivyo wakati tunapoenda kwa maombi,
we go any time of the night.
tunaenda tu wakati wowote wa usiku.
You must do the midnight prayer.
Lazima ufanye maombi ya usiku katikati.
I want to remind every one of us to begin midnight prayers.
Nataka kukumbusha kila mmoja wetu tuanze maombi ya usiku katikati.
I know a lot of times we sleep past midnight.
Najua wakati mwingine tunalala usiku katikati.
Can we take advantage of that opportunity?
Situchukue nafasi hiyo.
You don't need to sleep and wake up again to make a midnight prayer.
Hupaswi kulala na uamke tena. Ufanye maombi ya usiku.
You can stay until late in the midnight.
Unaweza kaa hadi usiku
Then you make your midnight declarations.
uombe maombi yako, utangaze.
Oh my God, it is powerful.
Hii niko na nguvu.
Hallelujah.
Haleluya.
You must not go to pray during the day.
Sio lazima uombe tu mchana.
Here the Bible is teaching us also the importance of the midnight prayer.
Hapa Biblia inatufunza umuhimu wa maombi ya usiku.
Because Jesus gave an example of a friend who came at midnight.
Kwa sababu Mungu alipatiana mfano wa mtu rafiki ambaye alikuja usiku.
That friend is a form of need.
Huyo rafiki ni mfano wa hitaji.
There are needs which arise at night, isn't it?
Kuna mahitaji ambayo yanakuja usiku.
There are needs which arise at night.
Kuna mahitaji ambayo yanatokea usiku.
And because you don't have something to satisfy it and you need it immediately, you have to look for a solution.
Na kwa sababu hauna kitu cha kutimiza, lazima utafute suluhisho.
That is when you must pray at any time.
Hapo ndipo unapaswa uombe kila wakati.
Tell your neighbor there is no time you can't pray.
Ambia jirani yako hakuna wakati ambao hauwezi omba.
There is no time you can't go to the Father to pray.
Hakuna wakati ambao hauwezi enda kwa baba yako na kuomba.
Him besides being our master, him besides being our Father, him besides being our Lord and Savior, he is our friend.
Akiwa tu ndiye baba yetu, akiwa baba yetu, akiwa Mungu wetu na Mwokozi wetu, yeye ni rafiki yetu.
You know, there are those friends who are closer than brothers.
Unajua kuna marafiki ambao wako karibu kuliko hata ndugu zetu.
There is a friend I cannot say it is midnight, I won't wake them up.
Kuna rafiki ambaye huwezi sema ati ni usiku sitamwamsha.
Hallelujah.
Haleluya.
When we didn't know the whereabouts of our daughter, when we didn't know our welfare, we went to pray.
Wakati hawakuwa wanajua hali ya msichana wao, walienda na kuomba.
And we woke up people who are friends to us.
Na wakaamsha watu wote ambao walikuwa marafiki wao.
We woke them at night and told them, you must pray with us
Waliwaamsha usiku na wakawaambia lazima muombe nasi
because we need to do something.
kwa sababu tunapaswa tufanye kitu.
We sent messages.
Walituma ujumbe, wakapiga simu.
We made phone calls. It doesn't matter the time.
Haijalishi ni wakati mgani.
A friend in need is a friend indeed.
Rafiki ambaye ni wa karibu ni rafiki wakati wa hitaji.
If there is somebody, if there is someone you cannot wake up at the mid of the night, then they are not your friends.
Kama kuna mtu ambaye huwezi muamsha usiku, basi huyo sio rafiki.
A friend who cannot call you at midnight is not a friend.
Rafiki ambaye haezi kupigia simu usiku, huyo sio rafiki.
But that friend who texts you at midnight, then he is a friend of yours.
Yule rafiki ambaye anakutumia ujumbe usiku, basi huyo ni rafiki.
And because they are your friends, you will take time to respond to them.
Na kwa sababu ni rafiki zako, utachukua nafasi na uwajibu.
You will take time to text them back. You will take time and call them back and find out what it is that is causing them to call you at the hour.
Utachukua nafasi yako na urudishe jibu. Utachukua nafasi na uwapigie. Na ujue ni nini inasababisha wakupigie usiku.
The midnight call must be answered
Simu ya usiku lazima ijibiwe,
because it is a desperate call.
kwa sababu ni simu ambayo ya mtu yuko na hitaji.
Anyone calling at night, it means there is a burning issue.
Yeyote anayepiga usiku inamaanisha kuna hitaji ambalo linamfinya.
So when we go to God late in the night, hey, he must answer.
Kwa hivyo wakati tunapoenda kwa Mungu usiku,
This is a secret.
lazima ajibu. Hii ni siri.
A midnight call will be taken serious than a daytime call.
Simu ambayo inapigwa usiku inachukuliwa kwa nguvu kuliko ile ya mchana.
A midnight call will be given preference to a midday call.
Simu ambayo ni ya usiku itapewa nafasi kuliko simu ya mchana.
Anyone who calls you at midnight, I mean at midday, and you cannot answer immediately, you will say, I will call them later.
Yule ambaye anakupigia mchana na huwezi jibu, unasema nitampigia baadaye.
But anyone who calls at midnight, you must ask yourself, why are they calling now?
Na yule ambaye anapiga usiku katikati, unajiuliza mbona anapiga saa hii?
There must be an emergency.
Lazima kuna jambo.
So can we make our prayer an emergency moment?
Nasi tukafanya maombi yetu.
Can we stop calling God at normal times?
Tuache kuita tu Mungu masaa ya kawaida.
Can we stop calling God when every other person is calling?
Tuache kuita Mungu wakati kila mmoja anamuita.
Can we begin to call God when few people are calling?
Tuanze kumuita wakati watu wachache wanamuita.
Under normal circumstances, phone calls go through more faster because the frequency is not busy.
Wakati wa kawaida simu zinaenda tu haraka kwa sababu anga haijashikana.
I mean, ordinary times, when you call during the time, the daytime when everyone else is calling, you may get busy network.
Wakati unapopiga simu mchana, kila mtu akipiga simu inaweza kosa kuingia.
But when you call past midnight, when you call past midnight,
Lakini wakati unapopiga usiku katikati, wakati unapopiga usiku,
there is no frequency jamming.
simu yako inaenda tu.
So your calls go through faster and they are clearer.
Simu yako inaingia haraka na inakuwa inasikika vizuri.
I think this is a revelation if somebody is hearing me.
Huu ni ufunuo.
This is a deep revelation.
Huu ni ufunuo wa ndani.
At night, there is more silence.
Maombi ya usiku tu kumenyamaza.
At night, there is less interference.
Usiku
At night, there is less interruption.
hakuna kusumbuliwa.
At night, the space is clearer.
Usiku anga imefunguliwa.
Hallelujah.
Haleluya.
So can we call God at midnight?
Kwa hivyo tumuite Mungu usiku.
Can we call? Can we normalize praying between midnight and 3 a.m.?
Tujipange kuomba katikati usiku.
If somebody is hearing me, they will change their prayer timings.
Kama kuna mtu ananisikia, watabadilisha masaa yao ya maombi.
If somebody is listening to me,
Kama kuna mtu ananisikiza,
let me give you more revelation.
wacha nikupe ufunuo zaidi.
I mean, even for Safaricom and Airtel,
Hata kwa Safaricom na Airtel
they give more bonuses for people who call at night, because not many people call at night. They encourage you to call at night.
wanakupea changamoto upige simu usiku, wanapeana bonus mingi.
Isn't it so?
Si ni ukweli?
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
They will give you better offers between midnight and 6 in the morning than they would Between 6 in the morning to midnight.
Watakupatia ofa ya asubuhi, masaa ya asubuhi kuliko yale ya mchana,
Because they know during the day everyone is calling.
kwa sababu wanajua mchana kila mmoja anapiga simu,
But between midnight and 3 a.m., few people are calling.
lakini usiku katikati tukielekea asubuhi hakuna anayepiga.
So they want to encourage more people to call at night.
Wanataka kutia watu nguvu wapige usiku, kwa sababu sio lazima upige usiku.
Because it is not a must for you to call at night. Hallelujah.
Haleluya.
They want to encourage you.
Wanataka kukutia nguvu.
So can we get these offers from above?
Situpate hizi nafasi za juu.
God is teaching us to pray at night.
Mungu anatufundisha tuombe usiku.
He is teaching us to go knocking at midnight.
Anatufundisha tubishe usiku, kwa sababu yeye ni rafiki, tunaweza muamsha.
Because he is a friend, we can wake him at midnight. Hallelujah. I will treat your phone with more emergency, with more urgency, when you call at night, late in the night, than I would during the day.
Atachukulia simu yako na nguvu wakati unapopiga usiku kuliko mchana.
Hallelujah.
Haleluya.
So let us normalize praying at night.
Kwa hivyo wacha tukawe na mtindo wa kuomba usiku na tukaombe kwa kusisitiza.
And let us pray persistently. Another point before I close, and I say that is verse number 9. And I say unto you, ask and it shall be given you. Seek and you shall find. Knock and it shall be opened unto you. Verse number 11. For everyone who asks, somebody say, for everyone who asks,
Mtu asema kwa kila mmoja anayeuliza huwa anapokea,
receives. And he who seeks finds.
na yule huwa anatafuta anapata,
And to him who knocks, it shall be opened.
na yule atakayebisha atafunguliwa.
It is mandatory. It shall be opened unto him.
Atafunguliwa
To him who knocks.
kwa yule ambaye hanabisha.
Verse number 11. If a son shall ask bread of you, of any of you who is a father, will he give him a stone?
Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimwomba mkate anampa jiwe?
Or if he ask for a fish, will he for a fish give him a serpent?
Au samaki badala ya samaki atampa nyoka?
Or if he ask, he shall ask an egg, will he offer him a scorpion?
Au akimwomba yai atampa nge?
Listen to verse number 13.
Mstari wa 13.
Number 10, 11, and 12 is teaching us to be specific.
Nambari ya 9, ya 10 na 11 inatufundisha tukawe na mpangilio.
Be specific in your prayer.
Kuwa na mpangilio katika maombi.
When you are looking for a job,
Wakati unapotafuta kazi,
don't look for any job.
usitafute tu kazi yoyote.
Specify. I say specify.
Chagua
And any job can mean kufagia choo.
kazi yoyote. Inaweza maanisha ukafagie choo.
Uambiwe uende ukafagie choo, utaenda? No, you don't belong there. So stop that stupidity of asking for any job. At you, you know, I am looking for a job. Which one is specific? Any job.
Unajua ninatafuta kazi, ni gani unayotaka? Kazi yoyote tu.
Amusha hii watoto wewe. Wewe. Wewe sio mtoto wa kulala wewe. Uko class ngapi? Class 4 is not sleeping. Hebu simameni mfanye. Stand all over. Can you mark time? Jump, jump. Where? I'm talking to you. And you. Stand up. Samama. Samama. Stand up.
Simama.
Can you jog on the spot? Don't look at them. Jog. Jog until I say stop. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Stop and sit down. Don't sleep again.
Acha na uketi na usilale tena.
So, like I said, verse number 10, 11, and 12 are teaching us to be specific in our prayer.
Kama alivyosema 9, 10 na 11 inatufunza ili tukawe na mwelekeo katika maombi.
Because the Bible is asking us, if any one of you who is evil, who is wicked, if your son asks you for a bread, you will not give them a stone. And if he asks for fish, you will not give them a serpent, a snake. And if they ask for an egg, you will not give them a scorpion.
Biblia inasema kama mmoja wenu hata kama ni mwovu, wakati mtoto wako anapokuuliza mkate hautampatia jiwe, akiuliza samaki hautampatia nyoka, na akiuliza yai hautampatia nge.
How much more is our Father in heaven?
Ni aje kwa Baba yetu wa mbinguni?
The Bible says, if you being evil know how to give good gifts unto your children, how much more shall your heavenly Father give the Holy Spirit to them who ask? How much more will our heavenly Father give the Holy Spirit specific to them who ask?
Kwa wale ambao wanauliza,
Let me tell you, church, we are now stopping praying wholesale life.
wacha nikwambie kanisa,
I mean prayers.
tunaacha kuomba tu maombi ya,
I want us to pray specific prayer from today.
tutakuwa tunaomba maombi ambayo iko na mpangilio.
We are going to pray for members from Nyayo Estate.
Tutaombea watu kutoka huko Nyayo.
Don't pray from this area. Don't say this area.
Usiombee watu wa eneo hili.
Say, Father, send worshipers, members from Nyayo Estate.
Sema Mungu, tuma watu wa kuabudu kutoka Nyayo, wamama na wababa.
Men and women. Send members from Simba Villas.
Watume kutoka huko Simba.
Send men from Baraka Estate.
Tuma wanaume kutoka Baraka.
Send men from Tel Aviv.
Watume kutoka Tel Aviv.
Send men from Fedha Estate 1 and 2.
Watume kutoka Fedha 1 na 2.
Then you can say, send members from Muradi area.
Alafu unamalizia watume kutoka Muradi.
Send members from Tasia.
Watume kutoka Muradi.
Send members from Embakasi Village.
Watume kutoka Embakasi Village.
Send members from Machakos County.
Watume kutoka Machakos County.
Send members from Kajiado County.
Watume kutoka Kajiado.
Send members from Kiambu County.
Watume kutoka Kiambu.
Send members from Nairobi County.
Watume kutoka Nairobi County.
Let us be specific in Jesus' name.
Wacha tukawe tu na ombi letu.
If you don't have wisdom, ask for wisdom, the Bible says.
Kama hauna hekima, uliza hekima,
Because God will give you wisdom
kwa sababu Mungu atakupatia hekima.
impartially.
Atakupatia tu bila kipimo, bila kipendeleo,
Hallelujah. Because he is not a God of partiality.
kwa sababu yeye sio Mungu wa kipendeleo.
He will give you as you ask.
Atakupatia jinsi unavyouliza.
So can you ask today?
Nawe ukauliza siku ya leo.
I know very few people here have asked for a car.
Ninajua ni wachache walioomba Mungu awape gari.
If you have never asked for a car, just raise up your hand.
Kama hujawahi omba Mungu akupe gari, inua mkono.
Don't lie.
Usidanganye.
So see now, David, how can you not have asked for a car? Jesus. Judy, you want to die without a car?
Nataka ufe bila gari.
You asked for 5. Don't even ask for one.
Unauliza gari 5, usiulize hata moja.
You asked for one car when you were 10, another when you were 20, another one when you were 30, another one when you were 40, another one when you are now 50. Those are 5 cars.
Ulianza kuomba gari ukiwa miaka 10, miaka 20.
No, I said omba moja ya wakati ulipokuwa miaka 10, na ingine ya wakati ulipokuwa miaka 20, na ingine ya wakati ulipokuwa miaka 30, 40, na ya sasa ambao uko miaka 50.
Oh yes.
How can you not ask for a car now in this generation?
Ni aje hauwezi omba gari kwa hiki kizazi?
Me, I'm asking for a chopper.
Yeye anaomba apewe chopa.
I want to live near the airport.
Anataka kuishi huko karibu na airport.
I want to live at the fence of the airport there,
Kuishi hapo karibu.
so that when they land, I can count them.
Ndio wakati zinapofika anahesabu.
It's not your problem, it's my problem.
Hiyo sio shida yako, ni shida yake.
I want to be closer.
Anataka kuwa karibu.
When I want to fly, I will just be going round the airport and enter.
Akitaka kupaa yeye anazunguka tu anaingia.
Hallelujah.
Hallelujah.
When you're asking for a house, don't ask for a small one.
Wakati unapouliza nyumba usiulize kadogo.
Maisonette, bungalow, apartment.
I mean, you can live in
Uliza nyumba kubwa kubwa.
your multi-apartmented house.
Unaweza ishi kwa nyumba tu yako nzuri ambayo ni kubwa.
You live in on first floor, second floor, and third floor. It is you.
Unaishi tu 1, 2 hadi 3.
I don't know whether you know what I'm talking about.
Sijui kama unajua ni nini anachokizungumza.
Yani ground floor ni kwako, second floor ni kwako, na third floor bado ni kwako.
Aha. Aha. Oh yes.
How about that?
Hiyo iko aje?
Mama yangu. Hey! Jesus. When you ask for a car, don't ask for the smallest.
Wakati unapoomba Mungu akupe gari, usiulize kale kadogo ka bei rahisi.
Ask for a big one. Yeah, tuona ati oh, wacha nianze na haka kadogo, that is what they said. So seme mimi Mungu anianzishe na hiki kikubwa, kwani sio lazima uanze na vile wengine walianza. I told you nilipata baba yangu na baiskeli. Sasa niende nikaombe baiskeli, mimi napewa tu bure. Kama gari nilipewa bure. Sasa nianze kuomba baiskeli ya babangu. Praise God.
Bwana asifiwe.
Watoto wangu watakuwa na fleet of cars. Ati ukienda nyumbani una, is this your car? No, this is not my car. It is one of my machines. One of. Praise God.
Oh yes.
Don't visualize to live small.
Usikuwe na maono ya kuishi tu kidogo kidogo.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Think big.
Fikiria zaidi.
Have faith.
Kuwa na imani.
And you don't need big faith for these things to happen.
Na uhitaji imani kubwa ndio haya mambo yakatendeke.
You just need faith.
Unahitaji tu kuwa na imani.
In fact, the other time I was asking God,
Wakati mwingine alikuwa anamuuliza Mungu,
God, just give me faith.
Mungu nipe tu imani,
The most little faith,
kale ka imani tu kadogo
like a mustard seed.
kama mbegu ya mpanzi,
Because it moves mountains.
kwa sababu inahamisha milima.
If that mustard seed size faith can move mountains, that is the faith I want.
Kama hiyo tu mbegu hako kadogo hivyo kanaweza hamisha milima.
Hallelujah. That is the faith I want.
Hiyo ndiyo imani ambayo ninayotaka.
I declare that a time, if I have declared that a time like 2 years ago,
Kama nimetangaza wakati kama miaka 2 ambayo imepita,
somebody will be in America.
mtu atakuwa Marekani na wako Marekani,
And they are in America now. Not one, not two, not three, not four, not five, not six, not even seven.
si mmoja na si wawili na si watano, hata sio 7.
That is the faith I want.
Hiyo ndio imani ambayo tunataka.
If I declare that some of our children you see here, they will finish school abroad, and it will happen. That is, and it happens.
Kama anatangaza watoto wetu wengine watamalizia shule ng'ambo, itatendeka.
That is the faith I want.
Hiyo ndio imani ambayo anataka.
And parents, don't be envious.
Na wazazi msiwe tu na wivu.
There are parents who are selfish.
Kuna wazazi ambao ni wachoyo.
Can I tell you what kind of parents these are?
Na nikwambia hao ni wazazi wa aina gani?
Siwezi kubali watoto wangu waende mbali na mimi, Saitan, toka hapo. Ati natakanga nimuonange hapa.
Tusungukange na yeye.
Sasa wewe unafanya mtoto wako akuwe local champion. Let them go.
Acha waende.
Emmanuel ati oh, ka Emmanuel kangu ndio kapekee tu siwezi kaachilia. Mwachilie.
The only son.
Kwani wakati hukuwa na yeye ulikuwa unafanya nini? Ati oh, Corinne is my one and only. Mnashinda kuzungukana naye hapa na mashida. Let them release them as early as now.
Waachilie. Waachilie mapema.
Corinne, tell your mother to release you.
I release you.
If you miss a local scholarship, tell God, I have missed this one because an international one is coming.
Kama umepoteza ufadhili mdogo, ufadhili mkubwa unakuja.
Praise God. It is an international one is coming.
Wa kimataifa unakuja.
So when I say a time like now next year, there are people who are here who will not be here with us. They will be abroad.
Wakati anaposema wakati mwaka ujao wakati kama huu, kuna watu wako hapa hatutakuwa na wao.
Me, I am ready to live with my wife alone. When the children are Far.
Yeye yuko tayari. Kuishi na mke wake wakati watoto wameenda wanaendelea.
Prospering. God said he will scatter them.
Mungu alisema nitawatawanya.
Let them be scattered in the nations.
Wacha wakatawanywe kwa mataifa.
When they go, they will still come and visit.
Wakati wanapoenda watarudi tu na kutembea.
Hallelujah.
Haleluya.
So let us stop tying our children here.
Wacha tuache kufunga watoto wetu.
Let us release them.
Wacha tukawaachilie.
Oh, if you are a parent, lay your hand on your child and say, I release you.
Kama wewe ni mzazi, ekelea mtoto wako mikono na umwachilie.
I release you, royalty. I release you.
Ninakuachilia.
What is your name? Blessing.
Na kuachilia blessing.
I release you. What is your name? Huh? What is your name? Speak louder. I release you. I release you. I release all of you. Hata wakienda ng'ambo tubaki bila tu Sunday school. Tu Sunday school twingine tutakuja.
Yes.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Let them prosper.
Wacha wakaendelee
In Jesus' name.
kwa jina la Yesu.
We will continue with the subject.
Tutaendelea na hilo somo.
May God bless you.
Bwana awabariki.
I believe you have learned something.
Ninaamini umejifunza kitu.
And I believe that you will put it in practice.
Ninaamini utaendelea kuifanyisha kazi.
I want to remind you this,
Nataka nikukumbushe hili,
because I know most of the times you sleep past midnight.
kwa sababu ninajua kila wakati unalala zaidi ya saa 6.
Join me from tonight
Jiunganishe naye kuanzia usiku wa leo
in declaring the word of God at the midnight hour.
wa kutangaza neno la Mungu usiku katikati.
I want to give you 4 assignments.
Nataka kutupa kazi 4
At midnight onwards, between midnight and 3 a.m.
kuanzia usiku katikati kusonga hadi saa 9.
Pray like a declaration.
Omba ukitangaza.
Declare Psalm 35, the whole of it.
Tangaza Zaburi 139 na 5.
Declare Psalm 68.
Tangaza Zaburi 68.
Declare Psalm 91.
Tangaza Zaburi 91.
Pray loudly.
Omba kwa sauti.
Be mad.
Kuwa tu kama wazimu.
Don't be afraid of your neighbors.
Usiogope jirani zako.
Declare Psalm 149.
Tangaza Zaburi 149.
How many Psalms? 4 Psalms.
Ni Zaburi ngapi ambazo umepewa?
Psalm 35, Psalm 68, Psalm 91, Psalm 149. Daily for the next one, 21 days.
Kila siku kwa siku 21.
Then after 21 days, we will compare notes.
Na baada ya siku 21
But we will not stop there. We will continue declaring until the day we will die.
hatutaachia hapo, tutaendelea kutangaza hadi siku yenye tutakufa.
I will tell you why I'm telling you to do that.
Nitakwambia kwa nini nimekwambia ufanye hivyo.
Don't fail me.
Usimwangushe.
Failing is failing yourself.
Kumwangusha ni kujiangusha wewe mwenyewe.
Make sure you have your Bible and pray loudly.
Hakikisha uko na Biblia yako na uombe kwa nguvu.
How many have prayed with the Bible?
Ni wangapi huwa wanaomba na Biblia?
The Bible has powerful prayers. This one.
Biblia iko na maombi ya nguvu.
You don't need to think, you read.
Upaswi kufikiria, unasoma tu.
Praying Psalms and declaring them loudly is not being foolish. It's not being without material. In fact, you are full of material.
Kuomba Zaburi na kuitangaza imaanishi hauna maneno ya kuomba.
How many believe Psalms are songs?
Ni wangapi wanaamini Zaburi ni wimbo?
How many songs are sung silently?
Ni nyimbo ngapi ambazo zimeimbwa tu kwa unyamavu?
0 songs are sung silently.
Hakuna wimbo ambao unaimbwa kwa unyamavu.
Every song we know, every song we listen to, every song we hear, we hear because they are sung loudly.
Kila wimbo ambao tunajua, kila wimbo ambao tunasikiza, kila wimbo ambao tunasikia, tunasikia kwa sababu wanaimba kwa sauti.
Sing the Psalms loudly from tonight.
Imba Zaburi kwa sauti kuanzia siku ya leo, kwa jina la Yesu.
In Jesus' name, you will see results.
Utaona matokeo.
May God bless you.
Bwana akubariki.